Walinzi wanaolinda shule za msingi katika halmashauri ya manispaa ya Lindi wametishia kuacha kazi baada ya kutolipwa mishahara yao kwa kipindi cha miezi 15, huku uongozi wa manispaa ukisema uwezo mdogo wa mapato ndio umekuwa sababu ya uwepo wa deni hilo. John Kasembe anaeleza zaidi.
Wakiongea na Azam News, baadhi ya walinzi hao wamesema awali mishahara yao walikuwa wanalipwa kupitia michango ya wazazi walezi wa wanafunzi katika shule zao.
Hili tatizo limeanza baada ya kusema elimu bure na walinzi watalipwa kupitia halmashauri, lakini halmashauri nao pia umekuwa mzigo kwao, wanashindwa kutulipa sisi. Sasa sijui sisi tutalipwa na nani?
Omba serikali itusaidie juu ya swala ya elimu bure na sisi walinzi, isifikie hatua na sisi iwe tunalinda bure, ambayo mpaka sasa hivi naweza nikasema hakuna ofisi tusioenda kulalamika, lakini hata hivyo chamana hakuna.
Tumeenda usalama wa taifa, hakuna taarifa yoyote tunajibiwa. Tumeenda kwa mkuu wa wilaya, hakuna chochote. Tumeenda kwa mkuu wa mkoa, hakuna chochote. Sasa watu sisi tunaishiishije na kazi hizi? Je, watoto wetu tunawasomesha na nini?
Malalamiko ya walinzi hao yalilazimisha Azam News kupiga hodi kwa afisa elimu wa shule za msingi Hussein Kitingi baada ya kupewa mamlaka ya kufafanua kero hiyo na mkurugenzi wa manispaa ya Lindi Jomari Satura akaeleza.
Ni kweli kwamba tatizo hilo lipo la muda mrefu na imeanza hasa wakati ule wa utekelezaji wa sheria ya sera ya elimu, waraka ule namba 6 wa mwaka 2015 unaohusiana na utoaji wa elimu msingi bila malipo. Kwa hiyo utakuta bajeti ya ulinzi kwa mwezi inafikia kama na milioni 3 na kitu. Milioni 3.5 kwa uwezo wa kawaida manispaa kufanya hivyo kila mwezi imekuwa ni mzigo mkubwa. Lakini kwa ujumla bado ulipaji si wa haraka kama ambavyo wale walinzi walitegemea kwamba ingekuwa.
Ameeleza pia kwa sasa zaidi ya shilingi milioni 17 wanadai walinzi hao, na hapa akaeleza mpango wa manispaa kuondokana na madai hayo.
Sisi tumeamua tupunguze. Tulichokifanya, tumeandika pendekezo, tumepeleka kwenye mamlaka zote mpaka baraza la madiwani limekubaliana hilo kwamba tunapunguza wale walinzi, kwamba badala ya kuwa na shule 31 za kuzilipa zote, tutabaki na zile shule zenye tehama tu kama nilivyosema.
Katika madai hayo pia wamelalamikia baadhi yao kutofautiana kwa mishahara, ambapo wapo wanaolipwa shilingi 100,000 kwa mwezi na baadhi yao shilingi 50,000 kwa mwezi. Kutoka Lindi, mimi ni John Kasembe wa Azam News.